Mheshimiwa Rais, rafiki yangu, out of abundance of good heart, aliwaalika muje katika serikali, lakini mkafika mkakuja mkasambaratisha ile agenda tulikuwa naye ya Big Four, kwa sababu ingetoa nafasi za kazi kwa plumbers, electricians, masons, watu wadogo, carpenters, na mkabadilisha mkasema haina haja kupatikane nafasi ya kufanya kazi ya watu wadogo. Mkatupeleka mkatuambia tubadilishe katiba ndio ipatikane kiti ya prime minister na ingine na ingine ya watu wakubwa. Surely you need to apologize to us and you need to be ashamed of yourselves. Mimi si mgeni tena sana kwenu, karibu mnanielewa ama namna gani? I'm no longer a new person, I'm not a stranger. Na kazi hii ambayo tumekuja kufanya hapa, kuna watu wengi wako na kidogo, na sio wengi, nafikiri wachache wako na shida nayo, sababu nilikuwa nasikia wanalalamika, wanasema mbona Deputy President anaenda kanisani kusaidia kwa ujenzi, mbona anaenda kwa mama mboga kusaidia na sacco, mbona anaenda kwa bodaboda kusaidia na sacco zao. Hayo mashtaka ni ya kweli, hawajakosea, wamesema ukweli. Mashtaka kwamba mimi naungana na kanisa, naungana na mama mboga, naungana na watu ya bodaboda na wale wengine wa chini kuwasaidia, hayo mashtaka hawajakosea. Wale wananikosoa wamesema ukweli, lakini ile hawasemi ni kwamba mimi nimewahi kuwasaidia pia mpaka wakapata vyeo kubwa kubwa. Siku ile niliwasaidia wao, mama mboga na kanisa na bodaboda hawakulalamika. Sasa mbona mnalalamika na mimi tayari nilishawasaidia?